Maji karibu na sasa ni habari za michezo na burudani. Tayari Jen John yuko hapa kutujuza. Jen, karibu.
Asante sana Harriet Shija. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Mimi ni Jen John. Klabu ya Yanga imeomba kamati ya sheria, hadhi na haki za wachezaji ya shirikisho la soka hapa nchini kuitendea haki klabu hiyo kwa kutoa maamuzi juu ya malalamiko yao dhidi ya mchezaji Venance Ludovic wa klabu ya Africa Lyon. Mwandishi wetu Godfrey Mbuya ameandaa taarifa ifuatayo.
Baada ya kamati ya saa 72 kwa alama tatu na magoli mawili timu ya Kagera Sugar na kuipa Simba kwa kumchezesha mchezaji Mohamed Faki, kamati ya tendaji ya Yanga imekuja juu na kuitaka kamati ya sheria, haki na hadhi za wachezaji kutoa maamuzi ya malalamiko yao juu ya mchezaji Venance Ludovic wa African Lyon aliyecheza mechi na Yanga kabla ya kukamilisha usajili wake akitokea timu ya Mbao FC. Salum Mkemi ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga ambaye amesema wamekuwa kimya kwa muda mrefu na maamuzi yao juu ya mchezaji huyo bado hayajatolewa.
Watupe pointi zetu dhidi ya African Lyon, alafu tutatie point na Simba 61-61. Kuanzia hapo tena tukashinda tena uwanjani, kwa sababu mpira sasa unaama uwanjani na kuja mezani tena sasa mezani. Wao wakipita juu sisi tunapita chini, wakipita chini tunapita juu.
Kuhusu Simba kupewa alama tatu na magoli mawili, Salum Mkemi amesema wao kama Yanga wamesikitishwa na maamuzi yaliyotolewa na kamati ya saa 72.
Naiomba bodi ya ligi iwawajibishe wafanyakazi wao kuanzia mtendaji mkuu mpaka wale watunza kumbukumbu, kwa sababu huu ni uzembe mkubwa uliosababisha ukakasi mkubwa.
Yanga imeomba wanachama wao ambao walipanga kwenda mahakamani kupinga maamuzi ya kamati ya saa 72 wasiende, kwani wataharibu soka la nchi hii.
Kama klabu ya mpira tunajua sheria za soka, hatuwezi kupeleka jambo hili si mahakamani, tunalifuatilia kama inavyotakiwa. Tunawasihi wale wanachama wengine wanaokwenda mahakamani wasifanye hivyo.
Godfrey Mbuya, TBC, Dar es Salaam.